Nilikuwa na wanangu kina Chino.
Tunakula maandazi.
E bana, jina la Chinokid sasa hivi limekuwa ni jina ambalo limesambaa. Yani naweza nikasema ni nchini kote, kwa sababu hata watoto wadogo sasa hivi ukisema tu Chinowanaman, Chinowanaman wanakuwa wanaelewa ni kitu gani. So hii ni E Digital Updates. My name is Jackie Charles na leo nimedondoka mpaka Sinza Chino Outfits. Ili ni duka lake bwana. Dance inalipa mjue. Tumeanza kwenye dance sasa hivi tunaimba alafu vitu vinakuwa vinaenda. Chino bwana na vitu vingi sana. Mimi nimetaka kuja kupiga naye story, tuvijue vile vitu ambavyo vimekuwa vikitrend, yeye anaviona vipi, mziki wake na vitu vingine kama hivyo. Chinowanaman, Chinowanaman. Hivi Chinowanaman ilitokana na nini? Nani kwanza alianzisha?
Chino Wanamani nitokana na Mwanza, Mwanawani. Nilikuwa napenda sana Wasukuma wanavyosema vile. Mwanawane, he. Sasa nilikuwa napenda kujiita Chino Mwanawane. Yaani Mwanawane si kama ukiona kisifia kitu sasa kwa Kisukuma ndo kuna wengine pia Mbeya wana staili yao ya kuongea kusifia kitu, Morogoro wapi, lakini mimi nilipenda sana hiyo Mwanawane.
Na kwenye kuimba sasa kule ile Chino Wanaman.
Sasa ile baada ya hivyo kanazoleka hivyo watu Chino Mwanawane, Chino Mwanawane, Chino Mwanawane. Kwa mzee alivyosafiri South Africa kwenda kushuti nyimbo ya Mama Amina ile, kwa kana muelekeza jinsi ya kulitaja jina langu vile ambavyo linatajwa. Sasa yule msauzi akashindwa kutaja Mwanawane, ikawa Wanamani, Chino Wanamani, Chino Wanamani, achu.
Hiyo tumeondoka sasa.
Kwa hiyo Wanamani kwa Mwanawane kwa Kisauzi ni Wanamani.
Okay. Kwa hiyo ilianzia huko Mwanawane tukaja kwenye Okay. Sasa hivi Chino ni moja kati ya masuperstars ambao wanaozungumziwa sana. Tulikopo kwenye dance school, umeshafanya interviews, umeshazungumzia tokea ulikoanzia na mpaka sasa hivi uko hapa. Hii kitu haikustress, yani ile kujulikana sasa, kufahamika kwa ghafla tu kila mmoja anakujua sasa hivi?
Hamna kinachoni stress kwa sababu ni mtu ambaye nilishajipanga before ya kuwa hapa, na hata vitu vyangu nilikuwa navifanya nilikuwa naamini kabisa na muendelezo, na nilikuwa nategemea kitu kama hichi muda wote, saa yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye hata ukiniangalia jinsi ninavyofanya vitu vyangu nafanya kwa quality, kwa ukubwa, najitahidi kupambana niweze kunyanyua pia wenzangu. Yaani kwa ni mtu ambaye ni kitu ambacho nilikuwa nategemea kinakuja, na ndio maana nikawa nakifight.
Okay. Kufananishwa Chino na wasanii wengine, amapiano ilikuwepo, watu wameimba, watu wakazungumza sana kwamba bwana amapiano sio mziki wetu, tuachane nayo na vitu kama hivyo, lakini bado wasanii wanaendelea kuifanya. Wanavyokupambanisha Chino na wasanii wengine, hii kwako unaichukulia vipi?
Na hapo ndipo ambapo tunauaga tunafeli sisi wa Tanzania. Na hasa wanaofanya hivi pia ni mashabiki. Siwezi kuwalaumu, lakini lazima tuambiane ukweli. Kama wao wanaweza kuniambia mimi ukweli, na mimi natamani niwaambie ukweli ili tuweze kwenda sawa. Mashabiki wana tabia ya kushindanisha vitu wenyewe kwa wenyewe wakiwa wanaamini kwamba hicho ndio kitu sahihi. Na sometimes wanapenda burudani, ila sometimes wanapenda kuwa stress wasanii wao ambao wanawapenda na wamewasupport wenyewe. So hicho sio kitu kizuri. Hiyo sio kitu kizuri kwa sababu inahitaji kuendelea kuwaunganisha wasanii wao au kuwaombea misaada. Aidha kwa mtu kama mimi, unaona na talent kubwa, anakuja vizuri na uwezo wa kwenda kusimama sehemu yoyote, au sio international, yani sehemu yoyote na uwezo wa kusimama vizuri. So wao walikuwa wanahitaji kuniunganisha, kunitengenezea mazingira kwa wao wasanii wakubwa ili waweze kunisupport, au sio bwana? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho bidi mashabiki zetu wajifunze sana kuendelea kutetea wasanii wao na kuwaweka katika mstari mmoja, na pengine sio kuwashindanisha, kwa sababu ukishindanisha unatengeneza chuki ambayo msanii hawezi kunipenda mimi, au sio? Ataona hata hawezi kunisaidia, anaweza asinichukie, lakini hawezi kunisaidia kwa sababu ataona nikimsaidia huyu ataondoka na kijiji, kwa sababu kijiji kinashindanisha naye. Kwa hapo kuna fursa wamenizibia, na sasa sio kitu kizuri. Yeah.
Au sio? Kumchukua Fid Q kumweka kwenye mapiano, ulianza kutuma message zikaenda viral kwenye mitandao na vitu kama hivyo, lakini pia tukaona mko wote studio. Haikukupa ugumu kuona kwamba da Fid Q ngosha huyu bwana, kwanza kumwambia mambo ya ngosha wanamani itakuwaje? Kwa nini kwanza Fid Q na sio msanii mwingine wa hip hop?
Brother Fidi ni mtu poa. Mimi kila kitu nafanyaga kwa sababu Brother Fid ni mtu poa sana tangu siku ya kwanza na nakutana naye tunamsalimia, nakumbuka Zanzibar. So hiyo ndio kitu pekee ambacho kilichonivutia, lakini pia juzi nilikuwa na show Mwanza hapa na tarehe 15 japokuwa narudi tena kule kwa sababu ya mapokezi ya mashabiki wa Mwanza ambao wananisupport, ambao walionishangilia na kwa muda ambao niliopanda, au sio, ikaa ni kitu kikubwa sana kwenye moyo wangu, sikuamini kile kitu. So na kwa upendo wameamua nirudi tena tarehe 15 pale pale, au sio? Kwa hiyo ikanifanya kwa heshima lazima nifanye kazi na Brother Fid ili kwa ajili ya heshima ya Mwanza na love ambao wananionyesha na support ambao wananipa. Yeah.
Okay. Msanii mwingine ambaye tumtarajia tujawahi kuona kwamba labda atafanya mapiano hata kwenye taarabu, wewe ndio ukamchukua hata mtu wa taarabu, Chino ushindwi. Kuna msanii mwingine ambaye umeshamfikiria hapa katikati?
Mi sijafanya kwa sababu ya kutaka mainstream, ila nilifanya for love, for real, yani kitu nilikuwa ni for real. Kwa hiyo nilitamani kufanya na Brother Ngosha, ikitokea kama feeling yangu ambavyo naendaga nikimpenda mtu, nikiwa na respect zaidi mtu, nakuwa natamani kufanya naye kitu, yani mood yangu ikihitaji au nyimbo yangu ikimhitaji mtu yoyote, nitamfuata, nitamuomba nifanye naye. Yeah.
Okay. Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kuwa wanajiuliza, hivi Chino ni dancer, yeye huaga kwenye wimbo pale anakuwa anaimba wapi? Mbona tunakuwa tunamsikia tu labda Marioo, tunamsikia tu Jaiva. Yeye Chino huaga anaimba wapi? Au wewe unakuwa unafanya nini katika wimbo pale? Idea ndio inakuwa ya kwako, ndio maana wimbo unakuwa wako, au wewe pale kwenye wimbo inakuwaje kuwaje, ili mshabiki ambaye labda haelewi aweze kujua leo?
Mimi ni mtu ambaye sitabiriki kwa sababu Mungu kashaiumba kwamba nikishakuwepo tu kila kitu kinakuwa cha kwangu. Kama Funga Mageti, ile chorus alifunga mageti ni mimi mwenyewe, na ilikuwa ni nyimbo ambayo ishaisha kwa mzee, tukaiplay waka vibe nayo, ikabidi wapite ile mistari, na verse ya pili ikabidi apite Jaiva, au sio bwana?
Okay.
Na sina haraka sana kwa sababu mimi najiamini naweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo lolote linanivaa, lolote linaendelea kwa sababu ni mimi tayari nipo mimi pia. Kwenye hii nimeimba Funga Mageti, lakini kwenye supu pia, kwenye zile kwaya zote ndio vitu ambavyo tutaviarrange. Alafu pia ni mtu ambaye na arrange muziki wangu, na kwenye Gibela nadhani umenisikia mule vizuri. Kwa hiyo ndio mtu wa hivyo. Kwa kuna muda kuna sehemu baadhi ya nyimbo naona kabisa hapa kuna kitu naweza kakiingiza kidogo, au nika-arrange au nikaacha kabisa, lakini nyimbo inakuwa ni yangu naacha. Ndio niko hivyo, nafanya muziki wa vibe, nafanya muziki ambao nataka uishi siku zote, isiwe nataka kuimba sana au sio nini, kwa sababu mimi nataka niendelee kuwepo, mimi naendelea kuwepo. Watu wanachohitaji ni appearance yangu na the way ambavyo naendelea kupush kazi zangu.
Simu za international collaboration vipi?
International collab ziko za kutosha, kwa sababu hapa kwa wenyewe na plani za kuachia EP mwezi wa 8 katikati.
Ambayo itakuwa na ngoma ngapi huko?
Itakuwa na ngoma 6 au 5.
Okay. Kwa hiyo simu tayari zishaanza kuja.
Sio zishaisha. Collab za nje zishaisha, zipo tayari.
Yaani tayari.
Tena zimeisha tangu mwezi wa ngapi sijui hapa.
Kwa hiyo tutarajie kuzikuta kwenye EP hizo sasa.
Yeah. Tena international zote, collab ni international. Yaani karibia zote.
Nice. Sasa tunakuona Chino unafanya show zako sasa hivi pia wewe mwenyewe, lakini pia wewe ni dancer wa Marioo. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba itakuwaje sasa kama vitu vikimzidia Chino, tutaendelea kumuona kwa Marioo kama dancer au ndo atakuwa sasa anaanza kufanya vitu vyake yeye mwenyewe sasa peke yake?
Mimi binafsi kutoka moyoni sioni ugumu wote ambao unaweza kunizuia kwa kufanya kazi na Marioo, japokuwa tu labda wao wenyewe na management waendelee kujua kwamba huyu sasa hivi ni Chino, sometime ana risk time yake, anakuja katika kazi yetu kwa respect, lakini na familia na timu nyuma. Kwa kuna budget wanapokuwa na confirm show zao, lazima wajue wenyewe, waweke na budget yangu ambayo wanajua hii inamfiti Chino au angalau inaweza kumfiti Chino, kwa sababu unajua tumefanya kazi muda mrefu. Sina kipingamizi chochote cha show yoyote kukataa, ila tatizo litatokea kwenye risk. Siwezi tena nikafanya labda show sehemu ambayo mimi nilikuwa nataka nikafanye show, alafu wao nikaalisha kwa ajili yao, alafu wao wakanipa mimi 200,000 au 100,000.
Kairisha.
Sio haitakuwa sawa, au sio? Kwa hiyo ni issue yuko hivyo tu, waandae mazingira mazuri management, kwa sababu bado wanajua na respect sana na nawaheshimu sana. Kwa hiyo ni watengeneze tu mazingira mazuri ili asini mimi leo naweza nikasema sana nitafanya niko sawa, lakini kuna siku nitakuwa na tatizo afu nitaona sio sawa. Ushanielewa sijui? Kwa sababu maisha pia yanabadilika na mimi pia naendelea kuhitaji kuendelea kukua, niendelee kusaidia pia watu wengine, na watu wengi nyuma wananiangalia na wenyewe wanajua. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni mazingira hayo yakitengenezeka basi mimi hata kama kawaida maisha yote yataendelea siku zote, lakini vitu visipobadilika haitokuwa sawa kwa upande wangu na itakuwa nje ya uwezo wangu. Yeah.
Sasa hivi tuna wimbi kubwa la dancers. Tunaona kwenye TikTok kule tunaona dancers ni wengi sana kutokea sehemu tofauti tofauti. Chino kama dancer ambaye ameanzia huko kwenye kudance, sasa hivi anaimba na anapiga show zake mwenyewe. Una kitu gani cha kumwambia dancer ambaye ndo ameanza sasa na anataka kufika kule ambako Chino amefika?
Asikate tamaa, kila mtu ana uhuru. Hata mimi sizuii mtu yoyote kuja kufikia nafasi kama ambayo mimi nimefikia, kwa sababu ndoto yangu ni kila siku madansa na sisi pia tuwe wengi ambao tuna majina, ili tuweze kuungana, tuweze kusaidiana na sisi tutengeneze, kwa sababu sisi tuna dunia yetu, unajua. Sisi tuna dunia yetu tofauti na wasanii, tofauti na waigizaji. Umeona waigizaji wana dunia yao, wasanii wana dunia yao, na sisi madansa tuna dunia yetu. Japokuwa waigizaji nao kuna ambao wanaimba, ushanielewa sijui. Si kuna nani, kuna ambao wanaimba, kuna mapresenter ambao wanaimba, unanielewa sijui. Kwa yani haimaanishi tu sasa hata kama naimba ati mimi ndio msanii, mimi bado dansa. Kwa tuna dunia yetu ya madansa. Kwa nahitaji dunia yetu tuifanye iwe ya uhuru na amani zaidi, au sio bwana? Ili iwe the best na Mwenyezi Mungu aendelee kubless. Kwa hiyo mimi namuombea dansa yote ambaye mwenye uwezo asiogope, apambane. Inawezekana kufika, ila tu ukiwa mtu sahihi na ukiwa unaamini kwamba unachokihitaji unakimaanisha. Unajua kuna mwingine anataka kuwa dancer awe star, lakini ana nidhamu ya kuact, unanielewa? Hayupo real na ambacho anakihitaji au ana lengo lingine. Kwa hao ndo wanakuwaga wanaharibu, ambao wanatufanya mpaka sisi sasa wengine tunavyokuja tunakosa misaada kwa watu kadhaa, kwa sababu madansa wana wazinguaji, unamsaidia hapa baadaye, ushanielewa? Kwa watu kama hao siombei watokee wengi, napenda watokee watu wazuri, tutaungana. Hata wakitaka kupitia mimi wanifuate tu, hapa tutasaidiana, tutaondoka. Yeah.
Au sio? Yule mzungu yule ulikuwa unaongea naye ulikuwa Mwanza yule ndo wifi ndo rari.
Hapo mimi bali kwa siongei na mzungu na mimi nilikuwa nazingua tu naingia, nilikuwa nimeingia nini huu live video.
Yule rari. Ilikuwa video call bana, tumeona. Nini? Kwa hiyo na yule akameingia.
Hey, sasa mashabiki wangu wa nchi tofauti tofauti wanapoona.
Na ukawa unaongea naye Kiingereza.
Yeah.
Una mpango wote wa kurudi labda shule kujifunza Kiingereza?
Sasa Jackie narudisha kati ngeli naigonga vizuri na
Kweli? Hapo sasa, hapo unaponijibu nijibu kwa Kiingereza sasa. You can go back to school.
So why we going back to school? Because I'm talking good English and people you understanding me. So I need to see you. I need to follow me every day. You supporting my new joint. Yes sir. So you can do it, Jackie.
Funga mageti kwa Kiingereza ile pale niwekee kwa Kiingereza. Ile funga mageti.
Close your car.
Sasa kaa ndo mageti.
Sasa si geti, kwani hata gari sina mle mlango si kama geti tu.
Ah, Chino.
Hey,
Oh, close your
your gate.
kaa ilitokea wapi? Anyways, neno la mwisho kwa mashabiki zako Chinokid.
Tunawapenda, tunawaheshimu, lakini waendelee kutusupport katika njia sahihi. Sometimes unaona watu wanabadilika, wanakuwa majeuri kwa kaka zao, kumbe wao mashabiki pia ndo wanasababisha hilo. Unaponijaza mimi au unapoanza kunishabikia mimi kwa kukosea heshima watu wakubwa, na kwa una kama sina akili au sio, naweza nikajiona mimi ni top in town, nikamvunjia heshima bosi wangu Marioo, labda nikamvunjia heshima aba nani au nani, au sio? Sasa sio kitu kizuri. Sio kila msanii anayekuwa ana talent anakuwa anaweza kuwa na akili ya kuweza kumaintain vile ambavyo wao wanamuelekeza. Kwa sababu mashabiki ndio wanakuweka kwa nafasi, zile komenti zao, maneno yao ndio anaweza kukujaza wewe ukaona mimi ni level nyingine au mimi ni mtu mwingine ambaye naweza kufanya kitu chochote kwa watu. Sasa hiyo sio nzuri. Mtu comment katika vitu vizuri, Chino, neno kwa kaka fulani, Chino usiache kuwa na heshima hivyo hivyo Chino, au sio? Nikumbushe, kwa sababu nyinyi ndo watu ambao tunadili na nyinyi sana kwa sasa hivi tunavyokuwa mastaa kuliko watu wengine. Kwa hiyo mnachokiandika nyinyi pale ndo sisi tunakifuataga hicho na tunakisoma hicho. So tunaomba muwe mna comment vitu vizuri.
Kwa Kiingereza tunamaliza.
Hey my friends, For first time you love you so much, love you so much, my fans. So you can sometime the way you supporting me, tell me is point about your life, about you good njia kwa Kiingereza inaitwaje? Way. You comment to me for good way, you understand him? No, not comment to me is bad connection. It's not true because you respect all brothers, all artists, because you supporting dancers, and it's big future for dancers. So I need to stay good people for all dancers who follow me is good dancers, good respect for people. So please don't forget, comment me is good comment about your good way.
Okay.
Thank you so much.
Nice. Bana, keep on supporting Chinokid. My name is Jackie Charles and this is E Digital. Follow us on Instagram, EFM Tanzania, TVE Tanzania. Ciao.